Yes, hizi ndizo gharama za kujenga nyumba nchini Tanzania. Na nyumba aina ya kwanza ni nyumba ya chumba kimoja kwa wale watu mabachela. Gharama ya kujenga geto kama hili hapa ni shilingi 1,500,000. Hapa inakuwa iko fiti kabisa, milango, madirisha, vioo, kila kitu mpaka lipu. Unajenga jengo huu wa chumba kimoja kwa watu mabachela kwa 1.5 milioni tu. Na mjengo wa pili ni mjengo wa vyumba viwili ambapo mara kibao unakuwa una chumba na sebule. Mjengo huu pia kwa wale watu ambao wametoka kuoana nini, hawana watoto, pia unafaa. Mjengo huu kujenga ni pesa za Kitanzania milioni 3. So ukiwa na milioni 3 unajenga chumba na sebule au vyumba viwili kama unavyoona hapo fresh, na inakuwa nyumba inayoeleweka, imekamilika kabisa. Na nyumba ya tatu ni nyumba yenye vyumba vitatu. Ni nyumba standard, nyumba special kwa hata kwa wanafamilia fresh. Nyumba hii kuijenga kwa pesa za Kitanzania gharama yake ni 4,300,000. Hapo inakuwa iko complete kabisa, kuanzia msingi mpaka bati, vioo, kila kitu, lipu inakuwa katika muundo huu hapo kwa shilingi 4,300,000 za Kitanzania. Na mjengo wa nne ni mjengo wa vyumba vinne. Mjengo huu ni mjengo pia wa kuchill nini na familia, hata ukiwa na watoto wawili mjengo huu unafaa. Mjengo huu kujenga ni gharama yake ni shilingi milioni 5 za Kitanzania. So ukisema ujichange change, uwezekano wa kumiliki mjengo wako mwenyewe ukaepukana na kupanga inawezekana, vyumba vinne kwa milioni 5. Na mjengo wa tano ni mjengo wa vyumba vitano. Mjengo huu ni mjengo pia standard kwa ajili ya family nini fresh, unakuwa una hadi chumba cha wageni. Mjengo huu kujenga unakuwa gharama yake ni shilingi 6,200,000. So ukisema ujichange change pia kumiliki mjengo kama huu hapa inawezekana kabisa kabisa. Milioni 6,200,000 unapata vyumba vitano. Na mjengo wa sita ni mjengo ambao una vyumba sita. Nyumba hii hapa yenye vyumba sita. Gharama yake kuijenga kuanzia msingi mpaka kupaua, vioo, lipu, kila kitu, milango, kila kitu ni shilingi milioni 8. So ukiwa na milioni 8, uwezekano wa kujenga nyumba yenye vyumba sita inakuwa inawezekana kwa 100% kabisa. Na mjengo wa saba ni mjengo mkubwa kidogo ambapo unakuwa una vyumba saba. Mjengo huu unaweza ukapangisha au kama wewe una familia fulani ambayo ni kubwa unaweza ukakaa mwenyewe na familia yako. Kujenga mjengo huu ni shilingi milioni 9,500,000. So ukiwa na milioni 9,500,000 ukaamua kujenga mjengo, basi unapata mjengo huu hapa wa vyumba saba, mjengo mkubwa kabisa ambao unaweza ukachill na familia. Na mjengo wa nane ni mjengo wenye vyumba nane. Mjengo huu unaweza ukapangisha ukawa unapiga pesa kwa kila mpangaji, ambapo gharama yake ya kujenga mjengo wa vyumba nane ni shilingi milioni 11 za Kitanzania. Hapo kuanzia msingi mpaka juu na finishing kila kitu, mjengo ambao unakuwa una standard ya kukaa watu no, vyumba nane kwa milioni 11. Na mjengo wa tisa ni mjengo wa vyumba tisa. Ni mjengo mkubwa kwa kweli. Ukisema upangishe kwa kila mpangaji kwa vyumba tisa, of course utapiga pesa ndefu kinoma noma. Au kama una familia fulani ambayo ni kubwa, inatosha kabisa vyumba tisa kuchill nini na familia yako kubwa. Gharama za ujenzi ni shilingi milioni 12,500,000. So ukiwa na milioni 12,500,000 inatosha kabisa kujenga mjengo wa vyumba tisa. Na nyumba ya kumi ni nyumba kubwa ambapo inakuwa ina vyumba 10. Nyumba hii kuijenga gharama yake ni shilingi milioni 14. Nyumba hii unaweza ukaifanya kama ukapangisha kwa unapiga pesa kwa wapangaji, lakini pia kama una family kubwa unaweza uka chill nayo, uka chill na familia uka unakaa kwa gharama ya shilingi milioni 14 unajenga mjengo wa vyumba 10.